Ya kwamba roho mbaya ikianza kukuandama, sio mwanadamu yuko kazini peke yake, kuna roho mbaya nyuma yake ambayo inakuinda. Huhitaji kupambana na roho mbaya wakati wewe umebeba roho bora. Wewe endelea na mahusiano yako na Bwana. Sikia sauti ya Bwana anayokusemesha kwenye mifumo. Tekeleza neno lake, uwe mtii kwenye maagizo yake, uwe na uhakika Bwana atakuwa pamoja na wewe, hata kuacha peke yako. Yesu alisema aliyenituma hakuniacha peke yangu, siku zote yuko pamoja nami, kwa sababu siku zote nafanya yale yampendezayo. Tengeneza mahusiano yako na Bwana. Sauti ya Mungu lazima iwe top kwanza kabla ya sauti zingine. Huruhusiwi kuziunganisha na kuzipambanisha sauti ya Mungu na sauti nyingine. Yenyewe hiyo ni sauti ya juu. Ni Mungu atakupa hekima namna ya kutembea nayo, lakini usije ukaiweka second class. Haijaandikiwa kuwa second class, imeandikiwa kuwa first class. Haijaandikiwa third class, haijaandikiwa fourth class, imeandikiwa first class. Usimpe Mungu nafasi ya pili, mpe nafasi ya kwanza. Usimpe Mungu nafasi ya tatu, mpe nafasi ya kwanza. Hutapata hasara, hutapata hasara. Rekarapakarabasa. Oh, wale watu walimwambia nabii Yeremia, tuje tupate faida kwa ajili ya kumtii Bwana. Wanajua kuna faida ndani yake, wakasema hebu tuombe awe shahidi upande wetu, ili tutakapokuwa tunamtii yeye asituache tu. Kuna watu watakaokasirika kwa sababu tunasikia sauti ya Bwana, lakini wakikukasirikia wanamkasirikia Bwana. Orobo sakarabasaka. Unasema umeipata wapi? Kwenye kinywa cha Yesu. Alisema watakaowapokea wamenipokea, watakaowakataa wamenikataa. Maana yake watakaowachukia wamenichukia. Oh, hiyo inakuwa ni ngoma tamu, vita safi, kwa sababu Bwana anaingia kazini mwenyewe. Hawajajua uliyembeba anaitwa Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, jemadari mkuu. Resa tarabakurabashaka. Ndio maana uhitaji kutembea umeinama chini unasema kuna watu wana roho mbaya, kuna roho mbaya. No, wewe umebeba roho bora. Usiichafue kwa kukasirika, usiharibu kwa kuanza kunung'unika. No, tunza ulichobeba. Tunza ulichobeba, tunza ulichobeba. Unasema wananisumbua sana. Zungumza na Mungu wako. Mwambie Mungu, umesikia kule kwenye kikao, oh, wamekuandikia barua, chukua barua msomee usone. Mwambie Mungu, barua walioandika ni hii, ibandike mikono. Mwambie nimeiacha kwenye madhabahu yako. Resa tarapako. Oh, alafu muone Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akionyesha ya kwamba yuko hai, ya kwamba yuko hai na yuko kwa ajili yako. Anakutegemeza, anakupigania. Resetarabashata. Walitaka Dario amchukue Daniel. Kikawageuka. Hakumchukia Daniel, wakaja kuchukiwa wao. Karabashaka. Wao, usicheze Mungu akishaingilia kati. Unasema unajuaje? Mfalme yule yule aliyesema mfumo huu unatembea na sheria ya Uajemi, siwezi kubadilisha kitu, lakini Mungu alipoingilia kati alibadilisha kila kitu. Resetarapaka repandarapa. Oh, alijua ameingia mwenye mfumo ambaye mali yake ni mfumo, yeye ndiye aliyeweka mifumo. Akazungumza, akabadilisha, akabadilisha. Resendarapaka. Karabashata. Ndio maana huhitaji kuogopa roho mbaya na zinavurugu kweli. Wao usifanye mchezo, watakutumbukiza kwenye tundu la simba. Lakini hakikisha ukitumbukia kule, tumbukia na Bwana. Ukitumbukia naye una uhakika atatafuta mtu wa kukutoa. Ikibidi Dario akufuate mwenyewe atakuja.